Karibu tena kwenye historia ya mitume 12 wa Yesu Kristo. Episodi ya 5 inamzungumzia Simoni Petro. Simoni au Simioni ni Myahudi aliyezaliwa mnamo karne ya kwanza. Simoni ni mtoto wa kiume wa mzee Yohana ambaye jina lake kwa Kiebrania aliitwa Zebedayo. Asili ya jina la Simoni Petro aliitwa Simoni, ndio jina ambalo alipewa na wazazi wake. Simoni ni mzaliwa wa Bethsaida kaskazini mwa Galilaya. Alihamia Kapernaumu pamoja na ndugu yake Andrea. Malengo yao makubwa yalikuwa ni kwa ajili ya kufanya shughuli za uvuvi wa samaki maeneo ya ziwa Galilaya, ambapo eneo hilo lilikuwa maarufu sana kama ziwa Genezareti. Simoni kabla ya kumfuata Yesu alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji na alikuwa ni mtu mwenye ndoa yake. Simoni Petro hakuwa ni mtu aliyesomea masuala ya Torati, hivyo ilimfanya mfuate Yohana Mbatizaji ili aweze kujifunza mengi. Mdogo wake na Simoni Petro, Andrea, siku moja alikutana na Bwana Yesu akiwa anaelekea kubatizwa katika mto Yordani. Andrea alipenda sana neema iliyo ndani ya Bwana Yesu, hivyo akaenda kumwambia kaka yake Simoni Petro kwa habari ya Bwana Yesu. Kwa mara ya kwanza Bwana Yesu alipokutana na Simoni mwana wa Yohana, akamwambia, kuanzia sasa hautaitwa Simoni mwana wa Yohana, bali utaitwa Kefa, ikiwa ina maana ya Petro. Injili ya Yohana sura ya kwanza na mstari wa 42. Neno Kefa kwa Kiaramu lilitafsiriwa kama mwamba, wakati kwa Kigiriki lilitafsiriwa kama Petros, lakini kwa Kilatini lilitafsiriwa kama Petrus. Hivyo kuanzia hapo jina la Simoni mwana wa Yohana Zebedayo likabadilika na kuwa Simoni Petro, ambaye kuanzia hapo akamfanya kuwa mvuvi wa watu. Na Mtume Paulo katika Injili yake alimtaja Petro kama Kefa na alimuita jina hilo mara nyingi katika nyaraka zake. Bwana Yesu alimwambia Petro amfuate kama mtume na alimpa ahadi ya kumwambia atamfanya kuwa mvuvi wa watu. Injili ya Luka 5 na ule mstari wa 11. Hapo ndipo maisha ya Simoni Petro yakabadilika na kuanza kumtumikia Bwana Yesu kama mtume. Petro alikuwa ni kati ya mitume wenye ujasiri mkubwa na alipata neema ya baadhi ya vyombo vyake kutumiwa na Bwana Yesu. Lakini Petro ni kati ya mtu aliyejua siri nyingi za Bwana Yesu. Nafasi ya Petro katika kundi alikuwa ni kama kilanja, yani msimamizi wa wenzie. Lakini pia Petro alionekana kuwa kama msemaji wa kikundi. Kulingana na kujitoa kwa Petro kwa ajili ya kumtumikia Mungu, Petro aliahidiwa na Bwana Yesu kwa maneno haya: wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Ilisemwa katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18 na 19. Lakini Petro alipoonekana akitoa mbinu za kibinadamu ili kuweza kushinda jambo fulani, Bwana Yesu alimuita Petro shetani na atoke mbele yake, ambapo hili limeripotiwa katika kitabu cha Marko sura ya 8 na ule mstari wa 33. Baadhi ya upekee aliyokuwa nao Petro: kuahidiwa kujengwa kanisa kupitia yeye, kutembea juu ya maji, kutumwa kwenda kuchukua fedha katika mdomo wa samaki, Bwana Yesu kutumia boti la Petro kwa ajili ya shughuli za kihuduma, lakini pia kumtambua Bwana Yesu kuwa ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alipokamatwa pale bustanini, Petro ndiye aliyechukua upanga na kumkata mmoja wale askari sikio, kwa sababu kupitia Petro Bwana Yesu alitabiri kanisa. Hivyo akamtia nguvu Simoni alipogundua shetani anamfuatilia. Akamwambia Simoni, Simoni, tizama shetani anawatafuta ili aweze kuangusha, lakini nimekuombea ili uweze kuwatia nguvu na wengine. Mtume Petro alipata neema ya kuombewa na Bwana Yesu katika kitabu cha Luka 23:31 na ile 32. Yote ilikuwa ni kumwachia Petro majukumu ya kuliongoza kanisa kama mtume kabla ya mauti haujamfika Bwana Yesu. Petro alipoonesha ujasiri wa kuambatana na Bwana Yesu mpaka umauti utakapomfika, Bwana Yesu akamwambia maneno haya, atamkana mara tatu kabla ya jogoo kuwika. Hivyo maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Bwana Yesu yalitimia. Yote ilikuwa kwa ajili ya utabiri wa kanisa, ili kumwongezea ushujaa Petro hata baada ya kuondoka kwa Bwana Yesu. Baada ya kifo cha Bwana Yesu, Petro alikuwa ni mtu wa kwanza kwenda kwenye kaburi na alilikuta liko tupu, na alikuwa ni kati ya mtu wa kwanza kutokewa na Bwana Yesu. Lakini baada ya muda Petro alionekana akirudi tena kuvua samaki akiwa yeye na ndugu zake. Huko pia alitokewa na Bwana Yesu. Aliogopa sana kwa kuwa alikuwa uchi. Baada ya hapo Bwana Yesu alipata nafasi ya kupata kifungua kinywa pamoja na wale mitume.
Ndipo akaanza kumpa majukumu Petro. Katika kitabu kile cha Injili ya Yohana 21 na ule mstari wa 15 na kuendelea, Bwana Yesu alimuuliza Simoni Petro mwana wa Yohana kama kweli anampenda. Alipoonesha kwamba anampenda, Bwana Yesu alimpa majukumu kwa ajili ya kanisa. Petro alipewa majukumu ya kutunza na kulisha kundi na wana watakaozaliwa baada ya kundi. Baada ya kuondoka Bwana Yesu, Petro alionekana kama muasisi mkuu wa kundi. Alipogundua ya kuwa wamebaki 11, hivyo akaitisha kikao na kuchagua mmoja atakayeziba nafasi ya Yuda msaliti. Maisha ya mitume kubaki peke yao bila Yesu kuonekana kwa macho. Hivyo Petro aliungana pamoja na Marko wakizunguka huku na kule kueneza habari njema za Yesu Kristo. Huku Petro akiendelea kuandika vitabu vinavyohusu Injili ya Bwana Yesu, huku akiandika kitabu cha kwanza cha waraka wake akiwa ameungana pamoja na Sila. Ni kitabu chake kimoja tu kilichoingizwa katika mfululizo wa Agano Jipya. Vilikuwepo vitabu vingine ambavyo aliandika Petro, kama kitabu cha Injili ya Petro, kitabu cha Matendo ya Petro, kitabu cha Ufunuo wa Petro. Wakati Petro anaendelea kuhubiri Injili, kuna kipindi serikali ikawa inakataa habari za Yesu Kristo, ikawa inakataa habari za Injili, hivyo ikawaandama watumishi wa Mungu, hivyo ikawaandama mitume na kutafuta nafasi ya kuweza kuwaua. Dola ya Rumi dhidi ya Ukristo ilianzishwa na kuasisiwa na Kaisari ya Nero. Kaisari Nero akatoa amri Petro akamatwe na mitume wengine wanaoeneza habari njema za Ukristo. Hivyo Petro akatafutwa, akakamatwa, wakamwambia Petro, tunataka tukukate kichwa. Petro akasema hapana, mimi msinikate kichwa. Wakasema tukufanyie nini? Wakaona wamsurubishe kama Yesu. Petro akasema hapana, haiwezekani, maana Bwana Yesu ni mkuu kuliko mimi. Kama mtanifanyia hivyo, basi nisurubisheni mimi kichwa chini miguu juu, ili kumpisha Yesu ambaye ana nguvu kuliko mimi. Hivyo kifo cha Petro kikamwandama. Petro akaanza kuona mauti na kuja mbele. Wakamchukua Petro, wakatengeneza msalaba ambao uliangalia chini, wakamsurubisha Petro, wakampigilia misumari. Petro akaona mauti, Petro akaona mateso makali, Petro akaona kifo huko anajiona, akafa kifo cha aibu kwa ajili ya kueneza Injili ya Yesu Kristo. Akafa kifo cha aibu kwa ajili ya kutangaza wokovu kwa dunia nzima, kwa watu wote. Rabo zote. Huo ndio ukawa mwisho wa Petro kwa amri ya Kaisari Nero. Wakauchukua mwili wa Petro wakaupeleka mahali fulani, wakajenga kanisa kubwa. Hilo kanisa ni kanisa kubwa karibuni dunia yote. Hilo kanisa linaheshimiwa. Wakampa jina Petro kama papa, yani baba, kama kiongozi wao. Nataka niseme na wewe, umefanya nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Umemfanyia nini Mungu ambacho hata siku moja ukiondoka utasema Baba, kumbuka nilifanya jambo fulani? Petro alihangaika kutangaza habari njema. Petro aliutesa mwili wake. Petro aliachana na familia yake. Petro alitabisha maisha yake kwa ajili ya kutangaza ufalme wa mbinguni. Umefanya nini ndugu yangu hata kaburi lako lipewe jina gani? Umefanya nini hata sifa yako itambulike? Ndugu yangu, umefanya nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu? Ni wakati wa kutathmini maisha yako, ni wakati wa kuangalia kule alikokutoa Bwana, ni wakati wa kutazama msalaba, ni wakati wa kuangalia kule ambako Yesu alitutoa. Naomba kwa ajili yako Bwana ajenge moyo wa ibada ndani yako. Naomba kwa ajili yako Bwana ajenge kanisa ndani yako kama alivyolijenga kanisa ndani ya Petro, akasema malango ya kuzimu hayatalitikisa. Nawe Bwana ajenge kanisa ndani yako, hata waganga wakija, hata wachawi wakija, wasitikise imani yako, ukasimame na Yesu, manake ndani yako ndiko kwenye kanisa. Amen. Naitwa mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Hii ilikuwa ni episode ya 5. Ukihitaji episode ya 6 itakapotoka nikutumie, unaweza ukaja inbox kwa namba inaonekana kwenye skrini yako. Ikiwa unahitaji kuongozwa sala ya toba, umrudie Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kukuelekeza nini cha kufanya, basi unaweza ukawasiliana nami kwa namba hiyo hiyo. Na pia kama unahitaji maombi juu ya shida yako, unaweza ukanitafuta kwa namba hiyo hiyo. Na kama unahitaji utazame episode za nyuma zilizopita, basi unaweza ukatembelea channel yangu ya YouTube kwa jina la Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Episode ya 6 inafuata baada hii.